Karibu sana katika sehemu ya 16 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 15 tuliishia pale ambapo nilimpatia shilingi 20,000 yule kijana kwa sababu tu aliweza kunielekeza kwa mzee Mshindo ambaye ni mganga nilimfuata Muheza. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami kana katika sehemu hii ya 16. Akanishukuru sana, kisha nami nikawashukuru wote waliokuwepo pale, na baada ya pale nikarudi tena kule Mwembeni ili niwazubaishe. Safari hii na mimi nilikuwa mmoja kati ya watu walioenda kupaki gari zao na kupanga msururu. Hauwezi kuamini kabisa ndugu msikilizaji, kuanzia saa 9 mchana hadi saa 1 za usiku nilikuwa sijafanikiwa kabisa kuona kibuyu au hata nywele za mganga. Hakika alikuwa ni mtu mwenye kuleta maendeleo kwa watu waliokuwa wanamwamini. Magari yakaanza kuondoka kurudi majumbani mwao kwa sababu tayari walishakuwa wamekosa huduma kwa siku ile. Nami nikawa miongoni mwa watu wale waliokuwa wanarudi. Nikarudi zangu kule hotelini katika hoteli ya White House ndipo nilipokuwa nimefikia. Lakini tambua kwamba bado nilikuwa sijawahi kabisa kuongea na Zai kwa muda sasa, na sikujua kabisa maendeleo yao ni nini. Nilimkumbuka sana mpenzi wangu mtarajiwa Zai ambaye tulipanga kuanza mapenzi yetu rasmi baada ya mimi kumaliza hiki kisanga. Nilihuzunika sana, nilihuzunika mno kumkumbuka Zai. Kesho yake nikawasha gari nikarudi kule kule kwa mganga, lakini huwezi kuamini kabisa mambo yalikuwa ni yale yale. Nikarudi tena nyumbani bila kuonana na mganga, na sikuwa peke yangu, lakini tulikuwa ni wengi sana. Takriban wiki mbili nzima sikuweza kumuona kabisa mganga. Kulikuwa na foleni kubwa mno kwa mganga, sikuweza kuonana naye. Wiki mbili nzima nilikuwa nakwenda na kurudi hotelini. Siku moja nikajisemea kwamba bora nilale kule kule, lakini mganga ni lazima nimuone. Wenzangu walipoondoka kurudi nyumbani kwao, mimi nikabaki kumsubiri mganga. Wote walipomaliza nikaingia. Lakini mganga alikuwa anakusanya vitu vyake kuashiria kwamba muda wa kazi ulikuwa umeisha. Na aliponiona tu akashangaa na kisha akanikaribisha. Nami nikaingia mle ndani. Sikujua kwa nini alinikaribisha wakati alikuwa anaondoka. Na ndipo akaniambia nieleze shida ambayo iliweza kunipeleka pale. Hauwezi kuamini kabisa, ukiwa kama mwanadamu, hata kama una roho mbaya kiasi gani, lakini wakati mwingine lazima uwe na huruma. Mganga akamtambua baba mdogo kwa haraka sana, kisha akaniambia huyo mtu alikuwa anajisikia sana, na pia alikuja nikamsaidia, halafu hakunilipa. Kwa hivyo nishaua mimi, sitaki mchezo kabisa. Nikatamaki. Sikutamani tena kukaa pale kilingeni kwa mganga, kwa sababu niliona nimempoteza mtu wa muhimu sana. Hata kama alinifanyia mambo mabaya, lakini atabaki kuwa baba yangu mdogo siku zote. Niliumia sana kufa kwa babangu mdogo, na moja kwa moja nirudi zangu White House kule hotelini mahali ambapo nilikuwa nimefikia. Siku ile sikuhitaji kabisa kusumbuliwa na simu tena. Nikazima kabisa. Nikazima simu ya mtu nikaweka laini yangu, lakini cha ajabu laini ikasoma. Cha kwanza nilichokifanya nikampigia simu Zai. Mungu wangu. Sauti ya ajabu ikanijia kichwani mwangu baada ya kumsikia Zai. Nikasikia sauti ya kukoroma tu, tena ikiwa busy sana. Nikakata simu haraka haraka. Mara Zai akanipigia simu. Nikaogopa kabisa kupokea. Nikabaki naitazama tu ile simu. Kumbuka kwamba simu ile nilikuwa nimeazima. Kwa hivyo mwenye simu yake akahitaji kwa sababu alikuwa na matumizi yake. Ikanibidi nimpe, lakini kutokana na mawazo yangu mengi Nilishindwa kabisa kutoa ile laini yangu kwenye simu yake. Alipopiga hatua chache kuondoka, mara akaniambia, kuna mtu amepiga, lakini sikujua kama ni namba yako, kwa sababu kuna laini yangu nyingine humo ndani, na isitoshe hata wewe pia hujatoa laini yako. Kwa hivyo kwa bahati mbaya nimeipokea nikijua kwamba umeshatoa laini yako. Samahani sana kwa hilo. Unaweza kuongea naye kwa sababu bado haijakata. Nikachukua ile simu, nilipotazama alikuwa anapiga, alikuwa ni Zai. Nikaogopa sana kuipokea simu ile. Nikaogopa sana kupokelea simu ile masikioni mwangu. Lakini kwa mbali nikasikia sauti yake, na kitendo kile kililifanya niweke simu sikioni. Zai. Ndio Derek, mzima wewe? Mi si jambo, sijui nyinyi huko. Huko ni matatizo mbele ya matatizo, Derek. Kauli ile aliyonieleza Zai ikanifanya nikae kwanza chini, kwa sababu wakati naongea naye nilikuwa nimesimama. Niliyemwazima simu ile alichukia sana. Kwa takriban masaa mawili yote nilikuwa naongea na Zai, na pia isitoshe muda ulikuwa umekwenda sana. Nilitaka kufa kwa maneno aliyonieleza Zai, japo hakuyamaliza yote kutokana na muda, lakini niliumia sana. Nikarudi nyumbani nikiwa sina nguvu kwa msongo wa mawazo. Nikawa nayakumbuka maneno yaliyonieleza Zai kwamba dada yangu mpendwa Jasmine pamoja na mama yangu mpendwa tayari walikuwa wameshazikwa siku nyingi tu, japo hakunieleza ni sababu gani zilizowafanya watu wale wapoteze maisha. Na wakati nilipoondoka kule niliwaacha wakiwa wazima kabisa, na baya zaidi hata wanazikwa. Sikuweza kabisa kushuhudia maiti zao, lakini niliumia sana. Ndugu msikilizaji, hivi ushawahi kuchanganyikiwa? Usiombe kabisa kuchanganyikiwa. Uwe msikie tu mtu akikwambia kwamba amechanganyikiwa, lakini isije kwako, kwa sababu mateso yake ni makubwa mno. Siku ile nikiwa chumbani, nilipotaka kushika kiti nilikiona kinawaka moto mkali zaidi. Mawazo yalizidi katika kichwa changu. Nilijiona mtu ambaye niko tofauti na wengine pale nilipotoka nje, kwa sababu nilikuwa tumbo wazi, huku nikiwa na bukta ya kulalia. Sikujali hata kidogo. Nikaingia kwenye maduka ya simu, nikanunua simu mpya ili niweze kupata maelezo zaidi. Sikusajili laini nyingine kwa sababu ile laini yangu ya zamani nilikuwa nayo, lakini kabla ya kuondoka pale dukani ikabidi niweke laini yangu nitazame kama inasoma au la, maana nisije nikanunua simu ikaenda kunisumbua tu kama ile ya kwangu ya mwanzo. Lakini nilipoiweka ilisoma vizuri sana, na SMS ambazo zilitumwa wakati wa nyuma zikaingia kwa fujo sana. Nikazisoma na hatimaye nyingine nikaziacha kama zilivyo. Sasa kama hizi message nisipofuta, je, nikitumiwa SMS nyingine sasa hivi itaingia kweli? Nikajiona mpumbavu sana kushindwa kufuta SMS zile ambazo zilikuwa zimejaa katika simu yangu. Nilivyofikiria vile kwamba muda wote naweza kupata SMS mpya na ikawa ya muhimu sana, basi ikanipa moyo wa kufuta SMS zote katika simu yangu. Na kweli punde si punde SMS ya Zai ikawa ya kwanza kuingia, nayo ilikuwa na ujumbe muhimu sana. Nikamjibu SMS ile na kumjulisha kwamba nimenunua simu nyingine. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 16 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 17 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu.